Na baadhi ya taasisi za serikali ni ya kuwa watu 165 walipelekwa hospitalini hapo jana, wanane wakithibitishwa kufa, mtazamaji, kufuatia majeruhi au pia kupigwa risasi kufuatia maandamano ambayo yalishuhudiwa hapo jana nchini Kenya, vijana wakipinga mswada wa kifedha mwaka 2024 2025. Aidha mtazamaji, kutoka hospitali kuu ya KNH ni kuwa madaktari wamefanya upasuaji wa zaidi ya saba kushughulikia wale majeruhi au wahasiriwa wa maandamano yaliyotukia hapo jana. Aidha mtazamaji, sasa nataka niungane naye mwanahabari wetu Franklin Wala akitueleza zaidi ya kinachojiri kuhusiana na maandamano yaliyotukia hapo jana. Wala.
Naam, hapa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kenyatta tu ni shughuli ya upasuaji kwa mwili wa Evans Kiratu. Iwapo tu mpiga picha wangu ataweza tu kukuonyesha tu taswira kamili tu. Hawa ni baadhi ya wazazi na familia tofauti tofauti ambazo zimefika hapa pia kuendesha shughuli ya kukagua na kuweza kutambua baadhi ya miili ambayo ililetwa hapa hiyo jana kutoka katika maeneo tofauti ya jiji Nairobi baada ya maandamano ya kupinga mswada tata, mswada wa fedha wa mwaka 2024 na mwaka 2025. Tumekuwa katika hifadhi ya maiti ya City ambapo tumeweza kutambua kuna mili sita ambayo ililetwa pale, mili tano ililetwa na kituo cha polisi cha Kamkunji na mwili mmoja ukaletwa na kituo cha polisi cha Central. Katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Kenyatta kuna miili tatu ambayo inahifadhiwa hapa, na mwili wa Evans Kiratu umekuwa hapa kwa siku 3 zilizopita. Mwili wa Evans umekuwa hapa katika kipindi hicho kwa sababu yeye alifariki hapo awali. Itakumbuka kwamba Evans Kiratu ni mojawapo wa wale waathiriwa walikuwa wamekandamizwa na maafisa wa polisi wakati wa vurugu lililotokea siku ya Jumatatu katikati mwa jiji la Nairobi, na ilidaiwa kwamba alirushiwa kitoa machozi katika sehemu zake za nyeti, na kitoa machozi hicho kiliweza kumwathiri vibaya zaidi alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Kenyatta. Kijana huyo wa umri wa miaka 24 aliaga, na sasa hivi tu wazazi wake pamoja na watu tofauti tofauti kutoka katika jamii yake wako hapa wanasubiri subiri kupokea matokeo ya nini kilisababisha kifo chake. Shughuli hiyo ya upasuaji inafanywa na Daktari Grace Midigo ambayo tunaeleza kwamba yuko katika harakati za kumaliza maliza. Kufikia hivi sasa takriban ya watu 20 wamefariki kutokana na hizi ghasia na mchafuko wa maandamano. Kuna mili sita katika hifadhi ya maiti ya City, mili tatu katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Kenyatta, kuna mili tatu katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Mama Lucy na mili mingine tatu katika hifadhi ya chuo kikuu cha Kenyatta kule Thika Road. Tayari kuna mwili wa Rex Masai ambao ulikuwa ushafanyiwa upasuaji na Daktari Johansen Oduor. Sasa tu hivi tutasubiri subiri hapa tuweze kupata uhakika na matokeo wa upasuaji huo, na mwisho wa siku tutaweza kuwajulisha waandamanaji, watazamaji wetu kwamba kumekuwaje katika hii shughuli tunapozidi kuangazia matokeo tofauti yanayoendana sawia na matukio ya vifo katika ghasia hizi za mambo ya maandamano.
Naam, asante sana Franklin Wala, tukimpokea moja kwa moja kutoka chumba cha kuhifadhi maiti cha City Mochari ni radhi, ndio kauli tu mtazamaji kuhusiana na yale matokeo au makovu ya maandamano ambayo yalitukia hapo jana yakiongozwa na kizazi cha Gen Z. Mtazamaji, zikiwa zimekatika dakika 28 baada ya saa 7 za dhuhuri kutimia, basi huo ndio utakuwa mwisho wa taarifa zetu. Asante.